Kwa sababu lengo ni moja tu, kushirikiana na vijana wetu nyinyi kuijenga Tanga, kujenga uchumi wa Tanga, lakini pia kutafuta majibu au majawabu kwa kuisaidia serikali yetu kushughulikia na hili tatizo la upungufu wa ajira au ufinyu wa ajira kwa vijana wetu ambao wanahitimu masomo. Sasa tusiishie kuwalaumu tu, nyinyi hamwezi kujitegemea. Hii uzinduzi wa klabu na shughuli ambazo tunafanya klabu hii, kama nilivyosema, lengo lake kubwa ni kwanza kuwajenga vijana kwenda kwenye kujitegemea zaidi kimaarifa, kiuchumi kupitia zao la mkonge. Umeona Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Hussein Bashe anafanya miradi inaitwa BBT, Building a Better Tomorrow. Sasa na sisi inaweza kuwa hii ni BBT ya namna yake. Ni BBT inashughulika na masuala ya value addition ya sisal, lakini pia ni BBT inahusisha pia na kilimo cha mkonge wenyewe, na kwa namna mbalimbali tunajaribu kulea vijana ili wanapohitimu shuleni basi hawaishi kuondoka na vyeti tu, wanaondoka na maarifa ya kweli. Nasema nilipita Tanga, manake anaondoka akiwa anafahamu vizuri kwa kina zao la mkonge na namna ambavyo anaweza kutumia zao la mkonge kujibadilishia maisha yake yeye mwenyewe na wala atakuwa anamzunguka jirani yake. Kwa hiyo nyinyi sehemu ya nini TOT, Training of Trainers. We are training you so that you can train others kuona namna gani wanatumia fully hizo opportunities zilizo kwenye zao la mkonge. So nyinyi ni kama mnafundishwa kuwa wakufunzi wa kuwafunza wengine. Sasa ni mpango mkubwa, baadaye utahusisha taasisi zetu kama ZAVETA, SIDO, magereza, kwa sababu nao wana utaalamu. Lakini tunataka tuwa engage ili tusaidie kufanya tailor made short courses kwa ajili ya zao la mkonge, kuandaa vijana kujitegemea kwa fursa zilizoko kwenye zao la mkonge. Namna gani tunafanya value addition, namna gani tunafanya marketing ya zao la mkonge. Kwa sio lazima uwe mkulima, unaweza ukachoose kuwa mfanyabiashara. Lakini biashara ya mkonge inafanyika vipi? Unahitaji kuwa na fahamu. Kwa hiyo wataalamu wetu, idara ya masoko iko chini ya mkurugenzi wa maendeleo ya mkonge, yeye kwa kushirikiana na hizi taasisi ambazo nimezitaja wanaweza ku design courses za namna gani you can do business ya sisal fiber na sisal business in general. Kwa hiyo ni kitu kidogo tunakiona leo tunakitazama, lakini tunapokwenda mbele tunakitazama ikawa ni kitu kikubwa sana.
Tuanze kulima mkonge kwa sababu mahitaji ya mkonge yamekuwa ni makubwa.